Wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Twasifu milele.
Yesu, Maria na Yosefu, utusamehe dhambi zetu, utukinge na moto wa milele, ongoza roho zote mbinguni, hasa za wale wanaohitaji zaidi huruma yako.
Ee Yesu mwema, Damu ya Kristo
Iziokoe roho zinazoteseka toharani, izijalie nuru ya uzima wa milele.
Amina.
Tendo la nne, Bikira Maria anapalizwa mbinguni. Tumwombe Mungu atujalie kufa vizuri.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema,
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Basi asubuhi ya leo sisi tumekusanyika tukiwa tunashukuru Mungu tunazawadia siku hii ya leo. Na leo tuko na wageni mbalimbali. Na kwanza kabisa nachukua nafasi hii ya kumkaribisha Mheshimiwa sana Padri Vitalis Kasembo, mkurugenzi wa jimbo kuu la Dar es Salaam, ambaye amejiunga nasi na amekubali kuongoza misa hii takatifu ya leo. Na pia nachukua nafasi hii ya kumkaribisha katika kigango chetu cha Bomba Mbili na katika parokia ya Mchimbi Relini. Karibu sana Father. Tena tuko na mgeni rasmi Mheshimiwa sana mbunge wetu la Ukonga, Mheshimiwa Jerry Silaa, ambaye amekuja kujiunga nasi kusali na kushiriki katika shughuli zetu za leo. Nachukua nafasi hii ya kumkaribisha katika ibada hii takatifu. Karibu sana. Pia nachukua nafasi hii ya kuwakaribisha masista, viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi wa parokia yetu na parokia mbalimbali na vigango. Na karibuni sana katika misa hii takatifu ya leo. Karibuni sana. Na pia nawakaribisha kila mmoja wenu tujiunge pamoja tukiwa tunashukuru Mungu na tukiwa tunaadhimisha misa hii takatifu, ili Mungu atubariki na tusimamie katika maisha yetu ya kueneza injili yake katika parokia yetu na hasa katika kigango chetu cha Bomba Mbili. Na katika misa hii ya leo tuko na nia mbalimbali. Familia ya Priska Pascal inaombea marehemu Brian Kalisti, Alex Leria, Elizabeth Leria, Prosper Pascal, Leria Moshi na marehemu wote wa ukoo wa Ngowi na Moshi wapumzike kwa amani. Pia kuombea marehemu Aaron Lokino, Dhabita Kibusa, Mungu awajalie pumziko la milele. Misa imeombwa na Philomena Lokino. Pia kumkaribisha Mheshimiwa Padri Vitalis Kasembo atuongoze katika misa hii ya leo. Karibu sana Father.
Asante. Ndugu zangu, pamoja na nia hiyo ya kumshukuru Mungu siku hii ya leo, tunaendelea kutafakari maisha ya mwanadamu ni zawadi, lakini tunavyoendelea kuishi ni safari ya kupanda mlima kuona utukufu wa Mungu. Hivyo kila siku tunavyofanya maisha yetu kuwa bora na mazuri, tunaendelea kumjifunza Kristo ni nani. Tuendelee kuomba neema na baraka ya Mungu kwa ajili ya kuombea familia zetu, kwa ajili ya kuimarisha imani zetu, ili basi Kristo akaendelee kutawala maisha yetu yote na kuyafanya yawe bora, hasa pia katika kipindi hiki cha mapinduzi ya kiroho, kipindi cha Kwaresma. Basi ndugu zangu, sasa tukiri dhambi zetu ili tuweze kumtolea Mungu sadaka safi. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tumsikie mwana wa pekee, upende kutulisha neno lako ndani yetu, nasi tukisha takata tufurahi kuona utukufu wako. Tunaomba haya kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, naishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 22, sura ya 22 aya ya kwanza, ya pili, ya 9a, ya 10, ya 13, ya 15 hadi ya 18. Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "Ee Ibrahimu," naye akasema, "Mimi hapa." Akasema, "Umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi za Moria, utoe sadaka ya kuteketeza huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, "Ibrahimu, Ibrahimu." Naye akasema, "Mimi hapa." Akasema, "Usinyoshe kijana wako wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtwaa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, "Nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa ametenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga uliopo pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Neno la Bwana. Naliamini, kwa maana nitasema, mimi Naliteswa sana, ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake.
Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi, katika nchi za walio hai. Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi, katika nchi za walio hai. Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi, katika nchi za walio hai.
Somo la pili. Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya ya 31b hadi ya 34. Mungu akiwepo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuhesabiwa haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume, tena ndiye anayetuombea. Neno la Bwana.
Sauti ya Baba ilitoka katika wingu jeupe. Huyu ni mwanangu mpendwa, ninayependezwa naye, msikieni yeye. Sauti ya Baba ilitoka katika wingu jeupe. Huyu ni mwanangu mpendwa, ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Somo katika Injili iliyoandikwa na Marko.
Utukufu kwako, e Bwana.
Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohane, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani peke yao, akageuka sura yake mbele yao, mavazi yake yakimetameta meupe mno, jinsi asivyoweza dobi duniani kuyafanya meupe. Wakatokewa na Eliya pamoja na Musa, nao walikuwa wakizungumza na Yesu. Petro akajibu akamwambia Yesu, Rabai, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Maana hakujua la kunena, kwa kuwa waliingiwa na hofu nyingi. Kisha likatokea wingu likawatia uvuli, sauti ikatoka katika lile wingu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Mara hiyo walipotazama huko na huko, hawakuona mtu pamoja nao ila Yesu peke yake. Na walipokuwa wakishuka mlimani, aliwakataza wasimweleze mtu walioyaona, hata mwana wa Adamu atakapokuwa amefufuka katika wafu. Neno la Bwana.
Sifa kwako, e Kristo.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Naimba wimbo mmoja mzuri wa kawaida, unasema ni kumshukuru Mungu. Nasema asante kwa wema wako, nasema asante kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante, nasema asante kwa wema wako, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Asante sana familia ya Mungu. Mungu ni mwema kila wakati. Tumshangilie Mungu jamani. Wataalamu wa mambo ya kiroho wanatuambia kila unapohudhuria ibada ya misa takatifu, nasema ni ibada ya uponyaji. Manake unapoingia, ukitoka uwe na afya njema zaidi. Kwa hiyo kila mmoja ndugu zangu ajione kwamba unaposhiriki vizuri ibada ya misa takatifu mwanzo mwisho, basi unatoka ukiwa na nguvu ya kiroho na kimwili. Hata pepo lingekusubiri hapo njiani, ukifika ni kama ifufio amepita, anapisha huko kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu sisi wa Kristo kwa sababu mbalimbali, lakini kubwa tuna Ekaristi Takatifu na ndiyo dawa ya kuendelea kutuponya. Kwa hiyo nawe uone kwamba kila unaposhiriki ibada ya misa takatifu uko hospitali ya Kristo, na yeye mwenyewe Kristo anakufundisha kumfahamu vizuri, na ukishamfahamu anakupa uponyaji. Na ndiyo ambacho leo ndugu zangu, leo tunamshukuru Mungu, lakini pia kwa namna pekee tutamshukuru Mungu zaidi baada ya tunapoendelea na ibada ya misa takatifu, na tutakapomaliza tutaendelea kumshukuru Mungu zaidi. Kwa asili misa takatifu ni shukrani, na Waswahili wanasema unaposhukuru unaomba tena, na ndio maana kila Dominika tunakuja mbele za Bwana tukiendelea kusali, tukiendelea kumshukuru Mungu. Maana kila Dominika au kila unaposali unapanda mlimani na Yesu, na Yesu anabadilika sura, anakubadilisha na wewe. Na ndio maana uko hivi ulivyo, ndugu yangu, mwambie Yesu asante. Na tuko hivi ndugu zangu kwa sababu ya upendo wa Mungu. Yaani uko hivyo ulivyo, unang'aa, unapendeza kwa sababu kila siku Yesu anakuumba. Na unapopanda mlimani na Yesu kila siku anakung'arisha, unakuwa hivyo ulivyo. Kumbe tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ndugu zangu kwa jinsi tulivyo, kwa jinsi alivyotuumba kwa namna hii, na tuna kila sababu ya kusema asante kwa yote ambayo Kristo ameendelea kutubariki na kutuinua. Ndugu zangu, Dominika hii ya leo, Dominika ya pili ya Kwaresma, wazo kubwa ni moja tu, Yesu anageuka sura. Lakini tunajiuliza kwa nini Yesu anageuka sura? Inatufaa nini sisi? Tunaenda somo letu la kwanza. Yesu anageuka sura, jambo la kwanza anatuimarisha. Ananiimarisha mimi na wewe. Wakati mwingine kama wanadamu, kwa sababu ya mapungufu yetu hapa na pale, tunajisikia hali ya uchungu, tunajisikia hali ya woga na tunajisikia hali ya uzito. Kwa hiyo Kristo anapokuja anaamsha upya nguvu yake ndani yako, na unaanza kusonga mbele kwa bidii na kwa imani kabisa katika kuendelea kumfuasa. Ndiyo aliyofanya ndugu yetu Ibrahimu. Na kwa imani Ibrahimu amemtolea Mungu mtoto wake kama sadaka. Na kwa kuwa ilikuwa ni ahadi ya Mungu kwamba Mungu amempa Ibrahimu mtoto, lakini pia atampa utajiri wa mambo mbalimbali. Ibrahimu hakuwa na kinyongo na kile ambacho Mungu amempa. Kwa hiyo anamtolea Mwenyezi Mungu. Ndivyo hivyo na sisi maisha yetu ndugu zangu, tukiwa wazima au tukiwa tumekufa, sisi ni mali ya Mungu.
Na vyote tulivyo navyo ni mali ya nani jamani? Kwa hiyo unaona mikono yetu Mungu alivyoiumba ni mirefu kabisa, kulia na kushoto. Unapokea huku, unawapa huku. Ndivyo jinsi Mungu anavyotutumia. Na unapopokea huku, maanake Mungu anakuwezesha, vinapita hapa, baadaye jamii nayo inapokea na maisha yanakwenda tu vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, tuone tu kwamba pamoja na Mungu tunashinda, pamoja na Mungu tunaweza, pamoja na Mungu tunapata ulinzi. Ndugu yetu Ibrahimu baada ya kumtolea mwanaye wa pekee, Mungu akasema naamini sasa unaweza kuniamini. Kumbe ndugu zangu, moja ya sifa au kwa nini tunatoa, mojawapo ni kuimarisha imani. Kwa sababu ni katika utoaji tunaimarisha mahusiano yetu sisi na Mungu, lakini pia tunaimarisha mahusiano yetu sisi kwa sisi. Kwa hiyo somo letu la kwanza linapomwongea ndugu yetu Ibrahimu linaendelea kutuhimiza ili ubadilike sura ya kiroho, ubadilike sura ya kimwili, ubadilike sura ya kimaisha, lazima utoe. Unapotoa unabarikiwa zaidi. Wataalamu wanatuambia heri moyo unaotoa au heri mkono unaotoa kuliko mkono unaopokea. Ukikunja mikono huwezi kupokea, ndugu zangu. Kwa hiyo tunaendelea kumtafakari ndugu yetu Ibrahimu kwa imani yake kubwa kwa Mungu, alimtolea kitu kikubwa na kizuri kabisa. Sisi kama binadamu tunamtolea Mungu maisha yetu, tunamtolea Mungu muda wetu, tunamtolea Mungu mali zetu, tunamtolea Mungu vyote tulivyo navyo ili atubariki, atupe tena. Ndiyo maana ya kumtolea Mwenyezi Mungu. Lakini kama tulivyosema, kipimo kimoja cha utoaji ni imani. Je, una imani kwa Mungu kwamba hiki unachokitoa atakurudishia maradufu? Ndugu zangu, wale ambao wamekwisha kutoa, sijawahi mimi tangu nizaliwe kusikia mtu amefilisika kwa sababu ya kutoa. Naona wanaotoa wanabarikiwa zaidi na zaidi tu, wanabarikiwa zaidi na zaidi tu, mpaka wanawashangaa. Nasema kulikoni? Anasema jaribu siri ya mafanikio ni hii hapa. Unapotoa basi Mungu anakujalia maradufu, kwa sababu ni katika utoaji Mungu anaweka ulinzi pia katika afya yako, katika familia yako, katika shughuli zako na katika mipango yote yako anakubariki, kwa sababu umeonyesha imani, kwa sababu Mungu hahitaji hata chako kimoja, kwa sababu vyote ni vyake. Ni kama mnashaona watoto ambao wamefundishwa vizuri, anaomba kitu nampa. Ukimpa biskuti, ukimpa sijui pipi, ukimpa sijui nini. Kama mtoto amefundishwa vizuri ukarimu, ukimwomba tena anakupa. Nasema kweli huyu mtoto amefundwa. Lakini kuna vingine micharuko. Ukikipa pipi, ukikiomba anakunja mdomo huko, kaukunja kule, hata toi tena. Nasema wewe si imetoka kwangu hii. Kwa hiyo na sisi pia ambao ni Wakristo Katoliki tunakumbusha tunapotafakari habari ya ndugu yetu Ibrahimu, namna alivyomtoa mwanawe pekee Isaka, anatualika pia na sisi kutoa vile tulivyo navyo ili tukaweze kubarikiwa zaidi. Na tunapotoa tunamwambia Mwenyezi Mungu tunaomba tena, na yeye mwenyewe atatubariki. Na tunapoongea mambo ya imani yanaendelea kutupa upeo mkubwa kwamba unapomtolea Mungu hiki, Mungu anarudisha zaidi na zaidi. Ndicho ambacho Ibrahimu alikifanya, lakini alikifanya kwa imani kuu kwamba ninapotoa kuna tunu nazipata, kuna baraka nazipata, na ndio akapata baraka zaidi Ibrahimu. Na tunakumbuka kwamba Mungu alimwahidia uzao ndugu yetu Ibrahimu. Endelea kukuimarisha na kukupa nguvu. Ndugu zangu, tunapomtafakari Ibrahimu na imani yake kubwa, tunasema ni baba wa imani. Je, wewe una imani? Wakati mwingine sisi kama binadamu tumekuwa na imani mchanganyo, au baadhi yetu imani nusu. Hapa ni Mkristo Mkatoliki, lakini hapa nina kaushirikina kidogo. Hapa nimevaa kailizi kidogo, ile bima ya afya ya kijamii nimejifungia hapa. Ile ni ya kawaida kwetu wa Tanzania au Waswahili. Kuna bima za afya za serikali, kuna bima za afya za kijamii ambazo hizo unafungulia hata tatu. Moja mkononi, moja tumboni, moja sijui wapi. Na maisha yanakwenda. Na unaweza kukuta mimi Mkristo pamoja na ubatizo wangu nina kabima ka kijamii kapo. Hakalipiwa hata shilingi 5. Ni kwenda tu polini na kununua kitambaa na maisha yanakwenda. Lakini sisi ambao ni Wakristo wa Katoliki tuna bima ya Yesu. Huhitaji vibima vya kijamii. Bima ya Yesu inatosha kwa miaka yako yote utakayoishi duniani. Kwa hiyo ndugu zangu, niendelee kuwahamasisha na kuwaimarisha kwamba maisha ya mwanadamu ni safari ya kwenda mlimani.
Ni safari ya kwenda mlimani. Kwa hiyo kila unapoamka unaendelea kupanda mlima. Unaendelea kupanda mlima. Na tunaposafiri kwenda mlimani tunaenda kumjifunza Yesu ni nani. Ndugu zangu, kuna wengine hawamuelewi Yesu ni nani. Wengine wanamuelewa Yesu ni mtoaji, na kuna wengine wanaambiwa kwamba bwana, hataki kusema sana. Kama tuko hapo bwana, omba gari, anza kuendesha, anza kuendesha, njing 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 njing, ingiza kia. Yesu hayuko hivyo. Wewe sali, omba, yeye mwenyewe atakupa kwa jina lake na mambo yote yatakwenda vizuri tu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapoendelea kutafakari, kumtafakari, kumjifunza Yesu, Yesu anatufundisha ili umfahamu. Jifunze vizuri kuhusu Ijumaa Kuu, jifunze vizuri pia kuhusu Jumamosi Kuu, na mpaka kufufuka, mateso, kifo na ufufuko. Huyo ndio tunamjifunza Yesu, kwa sababu yeye amekuja kutukomboa. Lakini ukombozi aliokuja kufanya Yesu ni ukombozi wa jumla. Tunahitaji ukombozi binafsi. Kila siku unaamka unapanda mlima, na mlima unaenda mlima Tabo kuweza kumwangalia Yesu. Na tunamwangalia Yesu utukufu wake, ndugu zangu. Wakati mwingine tunamwangalia Yesu katika hali ya kawaida tu, lakini tunaamini Yesu mwenyewe ukimjifunza vizuri, kumsikiliza vizuri, ana somo la kutueleza. Na somo lake kubwa la kutueleza ni la wokovu. Ndugu zangu, haya yote tunayafanya ili basi tuweze kupata wokovu na tufike katika uzima wa milele. Lakini pia katika haya tuseme tu ndugu zangu, unapoanza safari na Mungu, shetani naye anaanza safari na wewe. Unapotembea, shetani naye yuko hapo. Ukiacha safari na Mungu, naye anakaa na wewe, hana shida na wewe. Kwa hiyo ndiyo maisha ambayo tunahitaji kuendelea kutafakari juu ya ukuu wa Mungu, na tunapoanza na Mungu basi Mungu anaendelea kutubariki. Nafikiri nimeshaona hadithi moja ambayo ni kama inachekesha, ni kama inafurahisha, kwamba kulikuwa na mtu mmoja aliishi maisha yake, anaanza hivi, Mungu yupo au hayupo? Huku tunaambiwa tusali, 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 tunaenda wapi? Hivi kweli Mungu yupo? Wangapi? Kweli Mungu yupo? Na watu wanaokufa wanaingia mbinguni ama wanaenda motoni? Lakini hivi mbinguni na motoni wapi pazuri? Kwa hiyo akaletewa maono. Alipoletewa maono, ambiwa basi jehanamu kwenye moto unashuka chini, mbinguni unaenda juu. Sasa katika hali hiyo basi alifunguliwa na malaika, haya wewe unaenda motoni, nenda. Anasema mimi nataka nikaangalie motoni pakoje na mbinguni pakoje. Basi kwa hiyo akafunguliwa mlango kama lift chini, mlango unafunga. Kakuta kule mfalme ambaye ndio shetani mwenyewe mkubwa, wanafurahi, wanacheza mziki, maisha yanakwenda ba kama kawaida, yaani maisha yani kama jana vile, safi kabisa. Akasema mbona watu walikuwa wanasema eti jehanamu pabaya, mbona pazuri hivi? Yaani mpaka raha. Alafu shetani mkuu, yaani ndio kwanza anafurahia wateja wake, wanakaa vizuri, wanagonga vizuri, mbona maisha mazuri. Huko duniani wanatuogopesha, wanasema huko sijui jehanamu pana tisha, pana moto. He, basi alipotoka huko kabonyeza tena lifti chwa kuingia mbinguni. Kamkuta tena mzee tena mambo hapo, malaika wanazunguka zunguka huko, wanafurahi na watu. Sasa mbona mna tofauti? Yaani mbinguni na huko motoni, mbona mna tofauti? Maisha yani hivyo hivyo, kama jana kama leo. Sasa tunafanyaje? Sasa niishije hapa duniani? Maka akafiki sasa akarudi katika hali ya kawaida. Sasa niishije? Sasa kumbe hapa tunapigana tu mkwala kwamba oh, sijui dhambi kikapanda ikashuka, mimi naanza kuponda maisha. Sasa wakaambia kwamba sasa unachagua kwenda wapi? Kama ndio hivyo, maana mbinguni sawa, huko kwa shetani sawa, wala mimi naenda kwa shetani. Yaani kule mambo mazuri wala sihangaiki, kwa sababu huko na huko kama sawa tu. Basi kabonyeza lift tap, aliposhuka hali aliyoikuta ni tofauti. Jangwa, jua kali, njaa. Na unapoingia tu jamaa anakutandika bakora kama 30 hivi. Sasa mbona nilivyofika jana haikuwa hivi? Anasema sisi tulikuwa tunafanya kampeni ili watu waje kuja kwa wingi. Najua ukishaingia tu hapa nding tumemaliza. Hutoki. Hutoki.
Kwa hiyo kuna siku za kampeni za kuvutia watu mambo mazuri, lakini pia kuna siku ambazo ndio shughuli yetu hii, ndio milele tutaishi hivi tu. Milele tutaishi hivi. Sasa Mungu wangu. Sasa ukiweza kubonyeza haiwezi tena kwenda, ushaenda umeenda tu kule basi tena. Kwa hiyo wakati mwingine katika maisha yetu ndugu zangu, shetani anaweza kukuambia mambo mazuri kabisa, akakwambia nyimbo nzuri kabisa na akakushauri mambo mazuri kabisa, ukasema maisha si ndio haya. Lakini ukumbuke tu kwamba ukishakuwa wakala wake, basi yeye hashughuliki na wewe, maana yake umebaki huko. Lakini tukiwa wakala wa Yesu, basi shetani anatupa tabu kila siku. Tashuhudia wakati mwingine kuna hadithi ya mtu mmoja, kila akianza kusali, akishika rozari anajikuta ameamka saa 7, rozari iko miguuni. Lakini akianza kuangalia movie vizuri mpaka saa 7:30, jicho kodo kodo, hata lali. Akianza kuangalia mpira mpaka saa 8:15, na kesho anaenda kazini hivyo, hana hata shida mtu wa watu. Naona. Lakini akianza tu kusoma Biblia mistari miwili alishaanza kukoroma na usingizi mbwe. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo kazi ya shetani inaendelea. Ukiwa umelala yeye yuko macho. Ukiwa umelala yuko macho, akiendelea kukutafuta ili tu uwe wakala wake. Sasa sisi leo tunaendelea kuelezwa kwamba tupande mlimani kwa Yesu, tukamjifunze Yesu. Na unapopanda mlimani usipande peke yako, panda na Yesu, utaona utukufu wa Mungu. Na niendelee kusema ndugu zangu, siku ya leo tutaona utukufu wa Mungu, sababu ni siku ya shukrani, ni siku ya furaha, ni siku kama wanafamilia ya Mungu ya Bombambili hapa tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa zawadi ya kigango chetu, lakini pia kwa zawadi ya watu wetu. Mpigie Mungu makofi jamani. Yaani ukiwa Mkristo Mkatoliki ni raha mpaka basi. Jamani, raha sio raha. Sasa usipotaka raha ukabonyeza lift ya kupeleka chini, alafu urudi baadaye uzunguke zunguke kwenye mambo mengine, utaona shida itakavyokuwa. Lakini tubaki ndani ya Yesu na Yesu mwenyewe atatubariki. Ndugu zangu, tunapotafakari hawa mitume watatu wanatueleza mambo mbalimbali. Tunaambiwa kuna Petro, kuna Yakobo, lakini pia kuna Yohane. Tunapoongea juu ya Petro, alipanda na Yesu mlimani. Tunajua Yesu, Petro si ndio alipewa nini jamani? Funguo. Na Petro anaendelea kutukumbusha juu ya imani Katoliki, kuendelea kupata imani, kuendelea kupata kuwa na nguvu kwamba Yesu anaweza yote. Ndugu zangu, ukisoma Wafilipi sura ile ya 4 aya 13 anasema naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Na ukirudi sura ile ya 2 aya ya 5 Wafilipi hiyo hiyo inaendelea kueleza kwamba tukiwa na nia ile ile iliyokuwa nayo Kristo tunaendelea kubarikiwa, na yeye anaendelea kutuinua na anaendelea kutubariki kwa yote. Hivyo ndugu zangu, Petro anaendelea kutufundisha kwa kupanda mlimani kuona utukufu wa Mungu. Kristo alikuwa anamwandaa ili atuimarishe katika imani. Na wewe ndugu yangu unaandaliwa ili waimarishe wenzio imani. Hapa tulipo tunapojenga au maeneo yetu tunaposali, watakuja vizazi na vizazi hapa waje wasali. Lakini kwa sababu ya mchango wako ambao umeuchanga wewe kwa sala, kwa mawazo, kwa uwepo wako, tayari utaendelea kuleta imani hapa na kukuza imani kwa wana eneo hili, na wewe unaendelea kubarikiwa ndugu zangu. Na kuna mtu mmoja alikuwa anajiuliza, hivi tukihesabu sadaka zote na zaka zote ulizozitoa tangu umeanza kutoa, ingekuwa ndio kama unajenga nyumba mbinguni, ungekuwa umeshajenga nyumba aina gani? Mungu ni mwema kila wakati. Nasema wengine wangefika mbinguni wangelala nje. Manake kuna hadithi ya mtu mmoja ambayo inafurahisha, ni kina baba mpo jamani? Alikuwa huku ana kibunda cha 50,000 kwa ajili ya kiti kirefu Dominika, na huku ana kigwala. Unajua kigwala cha mia ngapi? 200. Naona. Sasa wakati anaendelea kuweka weka sawa, wakati watoa ndugu hapo, kile kiburungutu cha 50,000 kikaanguka chwa. Sasa alikuwa amekuja na mtoto. Mtoto amelalia hapa, amekaa. Sasa hivi kona kile kiburungutu, naye hana sadaka mtoto. Sasa ameamka tu kutoa sadaka. Sasa baba hajampa. Baba alivyonyenyuka na mtoto naye nyuma, mbona kaona kiburungutu? Kakishika kiburungutu tap. Kaenda ta ta ta, baba ameweka na mtoto kaweka mbwa kiburungutu 50,000. Sasa nichekie jasho hilo baba.
Baadaye mpaka ametaka kuchana mifuko ya suruali. Anaangalia huku, ana huku wallet huku. Sasa au nimeibiwa kanisani? Kumbe wakati anatoa kitambaa kujifuta, alivuta hivi chap, zikawa zimeanguka hapo na hakuona. Kumbe mtoto ameona. Naona. Lakini mtoto kilichokuja kichwani, yeye huaga apewi sadaka vizuri. Wanasema nyie watoto hamtoi sadaka. Nakumbusha wazazi, wapeni sadaka, msiwape vigwara watoto. Wapeni noti. Waambie kwa sababu nampelekea Mungu naye anipe ulinzi katika maisha yangu, nifaulu masomo yangu na kadhalika. Na unaona wazazi wakati mwingine kwa sababu tunawapa watoto vigwara, wamezoea na ndio maisha yetu ya Kristo yanaendelea hivyo hivyo, Pasaka, Krismasi hivyo hivyo, tunakuwa muongeaji, usamee watu hivyo, kwa sababu tumezoea vile vitu vidogo. Tumpe Mungu kitu kikubwa naye atatuinua. Kwa hiyo baba yule baba alivyotoka hakujua. Sasa mtoto ana baba vipi? Sasa mwanangu, yani leo acha tu. Yaani hali ni ngumu. Imetokea nini? Si nimepoteza hela. Shilingi ngapi baba? Nilikuwa na noti noti za Msimbazi nyingi. Sasa baba, mimi nimeenda kutoa sadaka. Mwanangu. Sasa ameshindwa kukachapa makofi. Kumbe ni malaika alikwambia mzee unatoaga vigwala vya 200 200, leo nakutoa 50,000 kwa jina la Yesu. Iende kule kafanye kazi ya Mungu. Unaona? Kwa wakati mwingine Kristo anatupambania ili atubariki zaidi. Sasa yule ndugu zile sadaka zishaenda kuchanganya, anataka jamani naombeni change huko. Hapana, tushazipeleka huko, zishaenda kwa paroko, haziwezi tena kurudi. Na mabox tulishafunga, ndio haya jamani. Tutafanyaje? Kwa hiyo basi ikawa siku mzee na majonzi, 50,000 ishakwenda, kiti kirefu tena haendi. Mnaona? Lakini amemtolea Mungu kitu kizuri. Sasa kilichokuja kutokea baada ya siku tatu, huyo mzee naona analetewa barua ya promotion kutoka nafasi aliyokuwa nayo ya kawaida, sasa anapanda juu. Na akajiuliza kulikoni? Sasa kumbe malaika wa Mungu aliingilia kati kwamba kumbe unapomtolea Mungu, Mungu anakuinua nayo viwango vya juu. Basi mwambie Yesu 2021 ni mwaka wa kuinuliwa viwango. Mwaka wa kuinuliwa viwango. Yaani mwaka huu ukishinda shauri yako. Yesu ameachia kibali kwa jina la Yesu. Kwa hiyo endelea kumsihi na kumwomba Mungu aendelee kukuachia kibali, akuinue kutoka katika viwango ulivyonavyo kwenda viwango vya sisi sio viwango vya kawaida jamani, au sio jamani? Wakristo wa Katoliki ndio kwa imani iko juu sana. Kwa hiyo ukimwamini Yesu na Yesu anafanya yote. Kwa hiyo ndugu yetu Petro aliimarishwa imani ili na sisi aje atuimarishe katika imani yetu tunavyoendelea kumsihi na kuendelea kumwomba. Ndugu yetu Yakobo aliimarishwa naye matumaini, kwa sababu baadaye alikuja kufa kifo dini. Alikuja kufa kifo dini. Kulikuwa na hadithi ya ndugu mmoja katika maisha yake. Kilichomuokoa kuingia mbinguni ni kitunguu. Mwambie kitunguu kinakuokoa ndugu yangu. Kina mama mnaotumia vitunguu, sijui kwa siku mnatumia vitunguu vya shilingi ngapi? Kwa jirani kila siku anakuja anagonga, anamwambia jirani, naomba kitunguu. Basi kwa ukarimu wake anamkatia kitunguu, anampa vitunguu maji, sio vitunguu saumu, vitunguu maji. Vizuri kabisa. Wengine wanakatakata vingi, wengine kidogo. Basi kwa hiyo kadri alivyokuwa anaendelea, basi baadaye huyu mtu aliyekuja alikuwa anaomba kitunguu akafa, lakini pia nayo mama alikuja kabla ya kufa, yule ndugu alishakufa, lakini alipata maono kwamba amelala ameamka. Unajua Mungu anaongea na sisi kwa namna mbalimbali, lakini namna kuu mbili. Anaongea na sisi kwenye maono na ndoto, kwa sababu mchana kama huu unaona upo hapa kama upo hapa, yaani wengine tuko hapa, mwingine uko Kariakoo, mwingine tuko hapa, mwingine tuko Daraja la Mfugale, tuko hapa, mwingine yuko Mlimani City, tuko hapa hapa. Yaani unaona shetani alivyo na ajabu. Wengine wanapiga usingizi, yaani kuna kishetani ambacho wakati tunaanza mahubiri kinakuchukua kinakupeleka kule Bomba Mbili sokoni. Tukimaliza mahubiri ndio kinakurudisha. Shetani mbaya huyu jamani. Kwa kweli asu. Yaani unashangaa mahubiri yakianza unasinzia. Na uza hivi yes, nimekuja kusinzia, kumbe kimekutoa. Kila mtu ana vishetani vyake, vingine vimebaki huko njiani huko. Kikikuona unashupashupa mambo ya Mungu kinakupigisha usingizi vizuri. Mpaka toa ndugu ishafika yao imeisha matangazo ndio unashtuka, hey, hivi tuko kwenye misa. Kwa hiyo Mungu anaongea na sisi kwa namna kubwa mbili ambazo wataalamu wa kiroho wanatuambia. Anaongea na sisi kwa maono. Inawezekana ukawa hapa likapita wazo chap, wazo moja kubwa zuri tu, lolote tu, Mungu anaongea na wewe pia hivyo. Lakini unaweza ukapata usingizi, upepo ukapita kama sekunde tatu pap. Yaani hapo ni kama Mungu amefungulia kioo, unaangalia movie haraka chap, jambo fulani. Kwa Mungu anaongea na sisi katika namna hiyo pia. Lakini pia Mungu anaongea na sisi tukiwa tumelala kwenye ndoto, kwa sababu mchana kama huu tuko busy, hatushughuliki na mambo ya Mungu. Sasa Mungu anasema nitaongea lini au namna gani na huyu mwanadamu? Ndio maana tunaota ndoto nyingi, tukiamka asubuhi zingine hatuzikumbuki, zingine tunazikumbuka, zingine tunaota tumekimbiza na mamba, zingine tunaota sijui tuko wapi. Lakini kuna ndoto nyingine inakwambia jambo jema, na inaporudia mara mbili mara tatu, basi ujue Mungu ameongea na wewe. Na pengine Mungu anaongea na sisi katika lugha laini, ngumu au nyepesi kabisa, ila kwa sisi wenyewe, sababu mambo ya Mungu hatuko na uzoefu, hatuelewi hata maana yake nini. Uliota ndoto fulani. Zamani tulikuwa tunaambia ukimwona mtoto anafagia ujue kitatokea nini jamani? Wageni. Ukisikia kuna harusi kwenye ndoto ujue kitatokea nini? Kwa sasa haya ni maono ambayo basi unajua bwana ikitokea hivi bwana kuna harusi, ujue hapa karibu mtu ataondoka. Na hivi ni nani? Sema tuendelee sasa kusali tumuombe Mungu. Kwa hiyo huyo ni mitazamo, lakini Mungu anaongea kweli na sisi kwa njia hizo. Na sasa Waswahili au Afrika tumeshaendelea kutafakari hizo tu kwamba ukiona mtoto malaika anafagia ujue hapa tayari mgeni, anzeni kuandaa chakula cha kutosha. Unaona? Ukishawaza tu umeota kwamba kuna sherehe kubwa, basi andaeni hela za nani, za rambirambi. Kwa hiyo Mungu anaongea na sisi pia katika ndoto. Kwa hiyo huyo ndugu ambaye alikuwa anatoa kitunguu aliota ameona kitunguu kikubwa kinatoka mbinguni, hajui kimeishia wapi, lakini kile kitunguu dungu lile kubwa na mizizi imekuja kama kamba mpaka imemfikia hapo alipo. Lakini hicho kitunguu kinakuwa kinakwenda juu kinashuka, kinakwenda juu kinashuka. Baadaye akaambiwa shika mizizi hiyo, akashika, akajifunga nayo, kikanyanyuka kikaenda moja kwa moja mpaka kaingia huko mawinguni. Naona. Kwa hiyo ni tafakari hiyo kwamba, na baadaye amekuja kujisikia furaha na amani kwamba yuko pamoja na watakatifu na malaika. Kwa hiyo muda si mrefu huyo ndugu akafa. Basi baadaye msiba walifurahi na wakaendelea kumwombea, lakini baadaye alikuwa akiwajia katika ndoto na jamani, msilie niko mbinguni, msilie niko mbinguni, msilie niko mbinguni. Kwa basi huyo ndugu tunaamini kweli tayari amefika wapi jamani? Kwa sababu ya nini? Sasa sijui wewe ni kitunguu chako ni nini? Manake kuna mtu mmoja kwa sababu ya uchoyo wake na amekufa macho amekataa hata kufunga. Wanaambia baba funga macho, kagoma kufunga macho. Kwa hiyo kwenye jeneza walimpa miwani ya nini ile mieusi. Amegoma kufunga macho, macho kodo kama anasoma gazeti. Kwa sababu hakuwa mwema na hakuwa na namna njema ya kuishi. Kwa alivyokufa kila akijaribu kuyaweka macho yakae hivi yamekata, hayataki, mimacho hivyo kodo kodo. Kwa kwenye jeneza anasema hivyo mtu amekufa au mzima? Anasema sina tabia yake. Alikuwa mbaili baba huyu. Watu wanabeba jeneza wanashuka wanafuta jasho. Afadhali tukamzike tu, tumechoka na baba. Paka amekataa kufumba macho. Anatafuta tu hela, anaangalia hela. Ndugu yangu, usije ukafa macho akashindwa kufunga. Jitahidi umtolee Mungu ukiwa mzima. Na hujui kesho yako ndugu yangu. Si mnaiona hali ya hewa pia ilivyo. Mungu ni mwema kila wakati. Kwa ukiwa mzima na nguvu mtolee Mungu. Jitoe kwa Mungu na Mungu ataendelea kukubariki. Hivyo tunaendelea kutafakari ndugu yetu Yakobo. Yakobo anatufundisha kuwa na matumaini. Unapomtolea Mungu na matumaini kwamba utapata zaidi, lakini utapata amani na nguvu pia katika maisha yako. Lakini pia tunapotafakari juu ya ndugu yetu Yohane, alikuwa na upendo. Yesu wakati anakufa alimwambia mama tazama mwana, na mwana tazama mama. Na katika hali hiyo Basi Yohane amemchukua mama Bikira Maria na ameendelea kuishi naye, na mama ameendelea kumtazama huyu kama mtoto na mama anaendelea kutuombea. Kwa hiyo tunakumbushwa moyo wa upendo, upendo kwa Mungu na upendo kwa binadamu. Na mnaifahamu hadithi moja nzuri sana. Kuna ndugu mmoja alikuwa anatembea ukingoni mwa klifu au bonde na baadaye akafyatuka. Alivyofyatuka kilichokuwa kimebaki kijimti tu, akashikilia mzizi kule ili asianguke. Maana akiachia tu kule, maini, mikono vyote vinachanganyikana na nywele kwa ile mwalimu. Yaani unaenda kuzikwa na miti tu, maana hakuna hata mtu wa kwenda. Wanaojua sijui bonda mlima wa Sekenke huko, sijui wapi wapi huko. Kwa kweli ukifyatuka na gari ukaanguka kule, au wale wanaokwendaga wapi kule Tanga kule, kama unakwenda gari, kuna bonde kule nakwambia, ukipuruchuka ukianguka, yani ndio ushazikwa. Wanakusalia sala ya buriani hapo tu basi, kwa heri mwalimu, maisha. Kwa hiyo ndugu alikuwa ameshika ule mzizi na akasikia sauti namwambia, achia mzizi, nitakuokoa. Sema hivi, nani niachie mzizi? Mimi sina kufa, watoto wangu kule watasomesha nani shule za boarding? Achia. Basi hakuachia. Lakini baadaye wakati anataka kuachia, akasikia nguvu ya Mungu inaendelea kumwalika, jivute zaidi, jivute zaidi, jivute zaidi. Alivyoachia kuna dongo lilianguka likawa limemziba. Kwa hivyo fyatuka akatulia pale kwenye dongo lile. Basi akawa ameokoka na akawa ameachia ule mzizi. Kwa hiyo ndugu zangu, tuna vitu ambavyo wakati mwingine kama binadamu tumevishikilia. Tumefikiri kwamba hapa ndiyo usalama wetu. Lakini ujue tu kwamba ndugu yangu, usalama wako ni Yesu. Usalama wako ni Yesu, wa mali yako, wa familia yako, wa chochote ulicho nacho ni Yesu, ndio usalama wa kila kitu. Kwa hiyo tukimshikilia Yesu atatupa ulinzi katika yote. Yohane alimshikilia Yesu kwa imani na akaendelea kumtunza mama Bikira Maria, lakini pia akaendelea kutunza familia ya Mungu ambao ni sote wabatizo. Ndugu zangu, ni kwa sababu ya upendo wa Mungu basi tunaendelea kubarikiwa. Ndugu zangu, kama nilivyosema mwanzoni, siku ya leo tunapanda mlimani na Yesu, tunajifunza Yesu ni nani. Na Yesu anaendelea kutuimarisha na akituambia kwamba tunahitaji kuishi mara ngapi jamani? Mara mbili. Pengine mtu anaweza kujiuliza, naishije mara mbili? Wengi kwa sababu ya kuona hapa tukifa tunaishi mara moja tu. Tumeshaona kuna watu ambao yani ukifa tunakuzika haraka haraka na ile jeneza ile tunarusha maudongo putu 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 haraka haraka, tukimaliza hao, na wengine wanasema watakuwasha mshumaa wanaondoka. Yani hatukukumbuki tena, bora umekufa kwisha kazi. Lakini kuna wengine yani msiba unakata mpaka wiki nzima. Yaani tunalia tu, si tukuzike au tusikuzike, si tukukausha. Yaani tunavyokupenda mtu wa Mungu kwa sababu uliishi vizuri. Na hata kama umekufa pumzi yako ya mwisho, bado maneno yako, matendo yako yanaendelea kuwa hai kwenye jamii ambayo umeiacha. Ndivyo hivyo katika maisha yetu tunaposoma somo hili, Yesu alionekana yuko na Eliya na Musa. Tunapoongea juu ya Musa mtumishi wa Mungu, Eliya nabii wa Mungu, tunaongea juu ya sheria na manabii. Waliishi mara mbili kwa sababu walikuwa ni marafiki wa Mungu. Na sisi pia tukiwa marafiki wa Mungu, ndugu zangu, tutaishi mara ngapi jamani? Sasa jaribu tuishi maisha unavyoishi, humpendezi Mungu, utaishi mara. Tukikuzika tunakuwekea midongo hiyo, tunakusahau huko, hata nia za misa tukuombee. Hujaishi vizuri, yaani huna kile ambacho ulikuwa unatuvutia. Kuna mtu mmoja ambaye aligawa nafikiri viwanja vyake viwili kwa sehemu tofauti, hapa Dar es Salaam nafikiri na mkoani, eneo kubwa kwa ajili ya kanisa, ametoa bure tu. Yaani alivyokufa watu wanataka sijui wafanyeje. Sasa kwa kweli mtu huyu Mungu ambariki, na naamini kwamba Mungu atampokea kwa sababu alichukua viwanja vingi, alinunua sawa, lakini hakuona jambo la msingi kubaki navyo, akatoa kwa ajili ya kanisa, na kanisa wamejenga vizuri na watu wanaendelea kumwabudu Mungu kwa sababu yule ndugu. Pengine angeweza kuuzia watu kwa gharama kubwa. Na wakati nyakati hizi tuna changamoto ndugu zangu, pengine unaweza kukuta Mkristo Mkatoliki kabisa, tunapambana hapa kununua eneo, yeye ana eneo chake hapo, yani nani 10 kwa 10, milioni ngapi? Milioni 24.
Sisi tunahangaika wote pamoja hapa. Milioni 24 na watu wanaomba bwana ongeza tu dau, ongeza dau. Ukifika mwaka 2024 iwe milioni 67. Hela ipo. Siku na paroko muhindi hapa hela wanazo. Sasa tatoa India kule. Hela anazo. Ikifika mwaka 2026 ongeza dau inakuwa milioni 82. 5 kwa 10 eti. Mkristo mwenzetu hapa hapa. Naambia sasa ndugu yangu sio uhame, sasa nihame. Mnipe hela ndio tahama. Tunahangaika wote, toa ndugu hapa, toa ndugu. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine tunazuia maendeleo ya imani. Sisi wenyewe ambao ni Wakristo Katoliki, leo tunafundishwa ndugu zangu, tukitaka tuishi mara mbili tumtolee Yesu. Na Yesu ataendelea kutubariki na hatutahitaji bima za kijamii. Tunahitaji bima ya Yesu tu ambayo ina guarantee mpaka wapi jamani? Mbinguni. Kwa hiyo tunapoendelea kutafakari kung'ara kwa Yesu, basi aendelee kutung'arisha na kutupendezesha kila siku. Kwa hiyo unavyoona tunakusalimia, tunakufurahia kwa sababu Yesu amekung'arisha. Kwa kuwa Yesu amekung'arisha, na wewe mng'arishe Yesu kwa kujitoa kwa shughuli za Mwenyezi Mungu, na kwa namna hiyo tutaweza kuendelea kubarikiwa. Na katika hilo ndugu zangu, tunaendelea kutafakari na kujifunza juu ya utukufu wa Mungu, kwa sababu kila siku Yesu yuko pamoja na sisi kwa njia ya neno, na tuendelee kweli kumsikia Yesu na kumtafakari kwa njia ya neno, tunakutana naye. Lakini pia kwa njia ya sakramenti tunakutana na Yesu, kwa njia ya makuhani wake tunakutana na Yesu, kwa njia ya jumuiya ya Wakristo tunakutana na Yesu. Sasa useme kwamba mimi sijakutana na Yesu wapi, Mkristo mwenzangu? Maana unakutana na Yesu hata pia katika upumuaji wako unakutana na Yesu. Kwa hiyo uone kwamba nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa yote ambayo anaendelea kutujalia pia. Kwa hiyo mtolee Yesu na yeye atajitoa kwako. Ukijitoa kwa mambo ya Mungu na Mungu anajitoa kwa mambo yako pia, na unaendelea kubarikiwa. Na kama tulivyosema, hatujawahi kusikia mtu amefilisika kwa sababu amemtolea Mungu. Unapomtolea Mungu anaendelea kukubariki na kukuinua. Kwa hiyo tunapoongea juu ya kugeuka kwa Yesu sura, tumtolee ili atugeuze sura za kiroho, sura za kimwili, sura za mahusiano yetu na Mungu na binadamu wenzetu, sura za biashara zetu, sura za vyeo vyetu. Na amini unapomtolea Mungu utashangaa, yani mwezi hauishi promotion hiyo kwa jina la Yesu. Kama ulikuwa mpeleka barua, sasa hivi unakaa mkurugenzi, kiti cha kuzunguka tu kwa jina la Yesu. Na mimi naamini kwamba unapomtolea jaribu utaona. Ukimtoa ya Mungu basi na Mungu anafanya wepesi katika shughuli zako. Kinachotakiwa ni imani. Na imani kwa Mungu, ukishakuwa na imani hakuna kitakachokupinga na Kristo. Ndio somo letu la pili. Linaendelea kutueleza na kutupa mwongozo au njia gani tupite. Ndugu zangu, hakuna kitakachotutenga na upendo wa Kristo. Hata ingekuwa nini, ingekuwa nini, bado Kristo anaendelea kutawala ndani ya maisha yetu. Kama Kristo mwenyewe, Mungu mwenyewe amemtoa mwanawe pekee Yesu kuja kutukomboa, basi ametukomboa kiroho na kimwili, lakini pia ukombozi ujumla ambao ametukomboa, tunahitaji sasa kwa imani, matumaini na mapendo kuendelea kupiaisha roho zetu vizuri. Na tunapopiaisha roho zetu vizuri, anaendelea kutubariki na kutuinua katika yote. Basi tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, aendelee kutubariki na aendelee kutuwezesha kwamba tunapotoa vile vitu ambavyo ni vya thamani ndani yetu, basi na Mungu anatoa vya thamani kubwa katika maisha yetu, ili basi injili ikaweze kusonga mbele na kuwasaidia watu wa Mungu na kufanya duniani hapa mahala bora pa kuishi, ili siku moja tufikie mbinguni katika uzima wa milele. Tumwombe Mungu basi aendelee kutujalia neema na baraka hiyo ya kuendelea kumtumikia Mungu kwa maneno yetu na matendo yetu, na tukijua kwamba duniani tuko safarini. Kwa kuwa hapa si nyumbani kwetu, nyumbani kwetu ni mbinguni. Kwa kuwa nyumbani kwetu ni mbinguni, Injili ya Mathayo sura ya 5:48 inatuambia muwe wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyokuwa mkamilifu. Kwa hiyo safari hii ni safari ya kiroho ambayo kila mmoja anasafiri, na mama kanisa ametupa Kwaresma ili tusafiri pamoja na Kristo kwa njia ya sala, kwa njia ya matendo mema na kwa njia ya toba. Tutakapomaliza kipindi hiki tuendelee na mazoezi hayo hayo ili safari ya kuelekea mbinguni tukipanda mlima Tabor na Yesu, ili basi yeye mwenyewe akaendelee kutuinua na kutubariki na kutupa nguvu. Tumwombe Mungu aendelee kutupa neema hiyo tunaposhiriki mazoezi haya yote, tukae watu wema zaidi, tukimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Tumshangilie Yesu jamani.
Ee Bwana Yesu, uliwaonyesha wafuasi Utukufu wa mbinguni. Utujalie alama za utukufu wako kwa kujaza mioyo yetu furaha rahisi ya kuteuliwa nawe, e Bwana. Petro aligundua kwamba utukufu unatutamanisha tuwe nao daima. Utujaze hamu ya kutenda matendo yanayotuongoza kwenye utukufu wa milele, e Bwana. Katika mlima wa utukufu uliongea na wateule wa zamani. Utujalie hamu ya kuonja mambo ya mbinguni kwa kuwasiliana na watakatifu wako, e Bwana. E Bwana Yesu, Mungu Baba alikudhihirisha kuwa ndiwe mwana wake wa pekee, akatuambia, msikieni yeye. Uzibue masikio ya mioyo yetu ili tuwe tayari kukusikiliza wewe pamoja na wenzetu daima, e Bwana. Uwashirikishe marehemu wetu utukufu wako, e Bwana. Na kila mmoja aongeze maombi yake binafsi. E Bwana.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako. Yale haya tunaomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Sadaka yangu kwako, Ee Mungu, ni moyo mnyofu na uliopondeka. Tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, yenu yote.
Hii ifute dhambi zetu na kututakasa waamini wako mwili na roho, wapate kuadhimisha sikukuu ya Pasaka. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inuweni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, E Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Yeye aliwaambia mapema wafuasi wake kwamba atauawa, na pale katika mlima mtakatifu aliwaonyesha utukufu wake. Akaonyesha kwamba iliandikwa katika Torati na manabii, atapata utukufu kwa ufufuko wa kuteswa. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika wa mbinguni twakutukuza siku zote hapa duniani na kuimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako mkuu. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni.
E Bwana kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki, maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu na vitia vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako toka mawio ya jua hata machweo yake, dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Maana Yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate na akikushukuru, alibariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na ya milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Fumbo la imani.
Tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuo wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanawe aletaye wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na utakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba ee Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwa'ichi, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako na wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishe milele kwa utukufu wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unawajalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunaotazamia tumaini heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, ambia mitume wako, amani na wacheni, amani yangu na wapa, usitazame dhambi zetu, lete imani ya kanisa lako, upende kuijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, naishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tupeane amani kwa kuinamiana tu. Tazama mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri ya wote walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Utaratibu wa kukomunika ni kama ifuatavyo. Wanaohitaji kukomunika ni Wakristo, Wakatoliki na wao ambao wamekwisha kujiandaa. Kutakuwa na sehemu nne za kupokelea sakramenti hiyo ya Ekaristi. Naomba wasimamizi tujipange humo. Pia tutaendelea kupokea kwenye kupitia viganja vyetu vya mikono. Mkono wako wa kushoto uwe juu na mkono wako wa kulia ukifuata chini yake. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante Yesu kutulisha mwili wako. Asante Yesu kutunywesha damu yako. Umetulisha mwili, umetunywesha damu. Asante Yesu katika Ekaristi. Umetulisha mwili, umetunywesha kwa damu. Asante Yesu katika Ekaristi. Umetulisha, umetunywesha. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu kutulisha mwili wako. Asante Yesu kutunywesha damu yako. Umetulisha kwa mwili, umetunywesha kwa damu. Asante Yesu katika Ekaristi. Umetulisha kwa mwili, umetunywesha kwa damu. Asante Yesu katika Ekaristi.
E Bwana, baada ya kupokea mafumbo yako matakatifu, tunataka kukushukuru kwa maana ingawa tuko bado hapa duniani, watushirikisha ya mbinguni. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sala kwa Mtakatifu Yosefu. Katika masumbuko yetu.
Kwa ajili ya mapendo uliyompenda nayo Bikira Mtakatifu, mzazi wa Mungu, na kwa ajili ya tunza ya Baba uliyomtunza nayo mtoto Yesu, tunakuomba sana utuangalie kwa wema sisi tuliokuwa fungu lake Yesu Kristo, tuliokombolewa kwa damu yake, utusimamie katika masumbuko yetu kwa enzi na shime yako. Ee mlinzi amini na jamaa takatifu, wakinge watoto wateule wa Yesu Kristo. Ee Baba uliyetupenda mno,
utuepushe na kilema chochote cha madanganyo na upotevu.
Tufuate mfano wako, tusaidie kwa msaada wako kukaa na utakatifu maisha, kufa kifo chema na kupokelewa mbinguni makao ya raha milele. Amina.
Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu,
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mtakatifu Yosefu, msimamizi wa jimbo letu,
Tumsifu Yesu Kristo.
Mungu ni mwema na kila wakati. Basi kwa sababu leo ni siku ya harambee yetu, unaofuata sasa ni utaratibu wa kutoa mchango wa pili. Tutatoa mchango wa pili na baada ya hapo nitatoa matangazo, halafu mababa watatoa baraka na taratibu nyingine zitaendelea, tutafahamishwa. Tumsifu Yesu Kristo.